Washington Bureau kutoka hapa Washington DC, na mimi ni wako Harrison Kamau. Wiki hii tunaangazia mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambao umekuwa ukiendelea mjini New York na kuwaleta pamoja viongozi mbalimbali wa mataifa, biashara pamoja na mashirika. Hata hivyo, baadhi ya viongozi muhimu wa nchi kama vile Russia, India, China na Uingereza hawakuhudhuria. Hii si kawaida kwa viongozi hao kukosa mkutano huo muhimu wa kimataifa. Suala la vita vya Ukraine pamoja na umuhimu wa kushirikiana kukabiliana na changamoto nyingi zinazokabili ulimwengu lilionekana kutawala kikao hicho. Mwenzangu Idi Ligongo alikuwa New York wakati wote wa mkutano huo akiangazia baadhi ya matamshi ya viongozi waliohudhuria. Hii hapa ripoti yake.
Akifungua Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa la 78, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameweka bayana kwamba ili dunia kufanikisha kukabiliana na changamoto za kidunia lazima mataifa yafanye kazi kwa pamoja.
Excellencies, our world is becoming unhinged.
Waheshimiwa, dunia yetu haipo pamoja, mivutano inaongezeka, changamoto za dunia zinazidi na tunaonekana hatuwezi kuwa pamoja kuzikabili. Mivutano ya kikanda inazidi kututenganisha na hali inazidi kuwa mbaya kutuwezesha kuwa pamoja.
Ujumbe huu pia ulipigiwa debe na Rais wa Marekani Joe Biden. Yeye anasema licha ya tofauti zilizopo miongoni mwa nchi, suluhisho ya matatizo ya dunia ni kufanya kazi pamoja. Rais Biden ni kiongozi pekee wa mataifa wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama aliyehudhuria mkutano wa mwaka huu. Hakusita kueleza kinaga ubaga msimamo wa Marekani kwa vita vya Ukraine, mabadiliko ya hali ya hewa, kudorora kwa amani duniani na ukiukwaji wa demokrasia, akiita matatizo makuu ya dunia kwa hivi sasa.
We will not retreat from the values that make us strong. We will defend democracy.
Hatutarudi nyuma. Kusimamia desturi zetu zinatufanya tuwe mathubuti. Tutatetea demokrasia, nyenzo yetu bora ya kukabiliana na changamoto zinazotukabili duniani. Tunafanyia kazi kuonyesha namna demokrasia inatoa njia kwa maisha bora kwa watu.
Vita vya Ukraine vikiwa ni zaidi ya mwaka mmoja sasa, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa mara ya kwanza alihutubia mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Anasema endapo udhalimu wa Russia hautadhibitiwa utakuwa mfano na kusambaa pamoja na kuitatiza dunia.
We know the names of tens of thousands of children.
Tunajua majina ya maelfu ya watoto waliotekwa na Russia ndani ya himaya ya Ukraine na baadaye kurudishwa. Mahakama ya Kimataifa imetoa hati ya kukamatwa kwa Putin kwa makosa yake. Hii ni dhahiri Putin anatenda maovu.
Afrika haikuwa nyuma kutoa msimamo wake katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na kuelezea msimamo wake. Rais wa Rwanda Paul Kagame yeye aliahidi utayari wa taifa lake katika kushiriki kikamilifu kutatua masuala yanayoukabili ulimwengu kwa sasa. Alisema licha ya janga la COVID-19 kutangazwa na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO kuwa si janga tena la kidunia, athari zake bado zinaendelea kutatiza ulimwengu, hasa mataifa masikini.
Today,
Lazima tumalize migogoro. Leo hii hakuna dalili ya kumalizika kwa migogoro inayoendelea. Hatuoni hata matumaini kutoka kwa wenye ushawishi mkubwa kwamba mwisho unakaribia. Maisha ya watu wasio na hatia yamebaki peke yao kubeba mzigo wa ukosefu huu wa utulivu.
Kwa upande wa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ameutaka Umoja wa Mataifa kushirikiana kwa ukaribu na DRC kutatua mzozo wa mashariki mwa nchi. Amesema kwa sasa nchi yake ipo tayari kuchukua jukumu la kuleta amani yenyewe na kuna haja ya kutathmini kazi ya tume ya usimamizi wa amani ya Umoja wa Mataifa DRC, yani MONUSCO.
J'ai instruit le gouvernement de la République d'entamer des discussions avec les autorités onusiennes.
Nimeagiza serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuanza majadiliano na mamlaka za Umoja wa Mataifa ili kuhakikisha inaharakisha kuondoka kwa MONUSCO kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kufupisha muda wa mwisho kutoka Disemba 2024 hadi Disemba 2023.
Alhamisi, Rais wa Kenya William Ruto alihutubia mkutano huo akiwa na mtaji wa kupongezwa na viongozi mbalimbali akiwemo Rais wa Marekani Joe Biden kwa kuongoza juhudi za kuleta utulivu katika taifa la Haiti ambalo linakabiliwa na machafuko kwa sasa. Baraza Kuu la 78 la Umoja wa Mataifa linamalizika huku hoja za msingi ambazo ziligubika mkutano huu ukiwa ni masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa, kudorora kwa amani hasa vita vya Ukraine Na changamoto nyingine zinazoikabili ikiwa ni majanga pamoja na umasikini kukithiri. Idi Ligongo, New York.
Asante sana Lid.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.